Kuwa fupi, mtu pia mdogo wake ampa mdogo, hebu malizia. Baba ndio kijana, hebu chukua hii, hebu pima. Chukua. Mimi siku hizi bwana nimekuwa fupi. Ndio Uislamu huo. Lakini hizi imani nyingine zimekuja huko duniani kwamba hata kanzu ikiwa fupi usitoe sadaka, usimpe masikini, usimpe mwanao, usimpe mdogo wako, ng'ang'aniana nayo tu mpaka ufe nayo. Sio imani ya Uislamu hiyo.
Mnyang'anye mtoto.
Sio hiyo, sio imani ya Uislamu hiyo bwana. Sema ukufundisha namna hiyo. Tufundisha upendo, ukarimu. Ijulikane hii nguo ya mtu mzima, hii kijana, hii ya mtoto. Na kila mmoja avae nguo yake. Huyo mtume kaja kutufundisha namna hiyo. Huyo mtume huyo katufundisha namna hiyo. Ndio maana wenyewe tumsherehekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tufanye hivyo kwa sababu tunaamini tunapata malipo, tena si kidogo, makubwa tu. Si mashehe zetu wa kitarika wamesema, hata mashehe zao wao wenyewe wamesema hivi kwamba tuyafanyapo maulidi haya si tupata ajira. Allah subhanahu wa ta'ala, tena ajira kubwa yenye sifa kwa kufanya maulidi, kama huyo wamwitayo wao Sheikhul Islam amesema maneno hayo, ta'dhimu al-maulid wa ittikhadhuhu mawsima qad yaf'aluhu ba'd an-nas
بعض الناس ويكون
wa yakunu fihi ajrun 'azim wa dhalik li husni qasdihi wa ta'dhimihi li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sasa wataka nini tena baada ya hapo? Ikiwa tumeahidiwa tutapata malipo makubwa kwa sisi kuadhimisha mazazi ya Mtume, wewe unataka nini? Kama sikutafuta ugomvi tu na watu. Hutaki, kaa pembeni basi. Waache wafanyao wafanye, wewe kaa pembeni. Wenyewe watu wa Maulidi wachie, hatuoni hasara. Hapo Kilimanjaro twaje, sijui Mwanza huko twende, sijui Shinyanga huko Ustaz Abubakar kule Sheikh Yusuf twende, Kahama sijui huko twenda. Na wala Mungu hatunyimi nauli ya kwenda, twenda kwa ajili ya mtume wake, hatunyimi nauli, twenda. Wa ala niyatikum turzaqun. Mimi tuna nia ya mtume, Mungu atupa nauli. Tena utashangaa mashehe hawana mishahara, lakini hawakosi nauli ya kwenda kwenye maulidi ya mtume.
Sallallahu alaihi.
Hakuna anayewafikiria, lakini hawakosi nauli. Maana katika watu wasiofikiriwa ni mashehe, lakini katika watu wanaitwa wezi ni mashehe. Hakuna anayewafikiria, lakini ndio wezi wenyewe. Sasa taiba nini na hakuna anayewafikiria? Nataka usifiwe cha Mungu. Una koti chafu chafu limepasuka hivi, sema huyu atakuwa mtoto sofu. Miguu ina makenya, sema cha Mungu alieleza msikiti hata miguu yake. Mtume akufundisha hivyo bwana. Waislamu mkomwe. Mtume akufundisha hivyo. Kwani imamu wenu akipendeza, si sifa inarudia nyinyi watu wa msikiti mnamtunza? Alislamu nadhifu fatanadhafu. Mtume kasema Uislamu ni usafi, jisafisheni. Kwa lugha nyingine, na nyinyi watu wa msikiti msafisheni kiongozi wenu. Onekane smart, anapendeza. Hapo mtakuwa mmefuata mafundisho sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa.
Sisi tuyaadhimisha haya maulidi kwa sababu hiyo, tunakumbuka neema aliyotupa Mwenyezi Mungu, na yeye katuambia ni neema. Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin. Mungu mwenyewe anasema kutupa mtume ni neema. Sasa ikiwa ni neema iliyothibitishwa na Mungu mwenyewe kwetu, na sisi ndiyo twaifurahikia hii neema, tuisherehekea ili kurudisha shukurani kwa huyo aliyotupa neema hiyo ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, lipi la muhali tumefanya? Au kwa sababu ya kusoma kitabu Barzanji au Asimtu Dura maana viko vitabu vingi vya mawalidi, hilo tu kwamba havikuwako wakati wa Mtume, lakini bado si hoja kwa sababu havikuwako wakati wa Mtume. Tukijumlisha miongoni mwa vitabu ambavyo havikuwako wakati wa Mtume, kwa hoja hiyo hiyo ya kutokuwako wakati wa Mtume tuache, basi ala rasiha al-Qur'an, itabidi Qur'an tuiache, maana nayo haikuwako wakati wa Mtume. Ni wahabi gani anayeweza kutuonyesha msahafu alioacha Mtume? Wahabi hata angekuwa profesa aje hapa atuonyeshe Mtume alitumia msahafu gani aliouacha. Nao msahafu ni bid'a. Na kwa hoja hiyo hiyo ya kwamba kila kile ambacho hakikuwako wakati wa Mtume ni bid'a, basi bid'a wa kwanza atakuwa Wahabi mwenyewe, maana hata yeye wakati wa Mtume hakuwako. Si ndio hoja yenyewe hiyo? Yeye mwenyewe alikuwako, basi naye bid'a. Lakini kwa sababu maneno, aweza mtu akajisemea maneno hata hayajui maneno yenyewe yana maana gani, yana tafsiri gani, basi ajisemea. Sisi tusiogope. Najua yawezekana kuna wengine wanaona haya, pengine waitikia maulidi vitandani, waogopa kuonekana. Wewe pia unakwenda maulidini, toka bana, njoo huku, acha kusikilizia kitandani bwana. Hakuna jambo baya wala la hovyo wala lilokatazwa na Uislamu ambalo tutafanya hapa halipo. Yote haya yameamrishwa na Uislamu, yote yote. Kumekuja wageni hapa kutoka sehemu mbalimbali hapa, kumeandaliwa na ubwabwa huko, watakula au chakula. Tumekaamrisha ikramu dhaifu, kumkirimu mgeni au bao kwake, au itaka na wali utajwe dongo na mtume kataja na wali. Hakuna mtume wa hivyo, hayupo. Kutaja na wali hayupo. Ametaja ikramu dhaifu. Sasa utajua mwenyewe hiyo ikramu utumie nini? Hayupo. Haya maulidi wala sisi sikioja kusoma bwana. Mungu mwenyewe kasoma maulidi fi adidi min alayati, kuhusu mitume mbalimbali. Wewe washangaa Mtume sallallahu alaihi wasallam bwana, washangaa hata maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Mungu mwenyewe kayasoma. Ziko aya nyingi, mimi naita moja tu.
Bado unasikia moja tu. Moja. Allah tabaraka wa taala anasema mwishoni mwa surati Tauba, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Mimi sitaki kwenda huko, alikuchukua mpaka na sifa zake akamsifu nazo Mtume bil mu'minina raufur rahim. Hapa hapa tu, laqad ja'akum rasul. Mungu mwenyewe hapa tayari ashasema maulidi ya Mtume kwa aya hii tu. Tosha hadi maulidi. Kiwahabi atauliza swali, kwani Mungu kasema maulidi hapo? Mungu katuambia laqad ja'akum rasul, kwa yakini amekujieni mtume. Sasa wewe Wahabi, hebu tueleze huyo mtume kaja vipi? Usiseme kuzaliwa, tutajie namna alivyokuja. Maneno ya Mungu ni lafu, ni maneno yaliyokunjwa. Sasa atakunjua kila yule aliyopewa na Mungu uwezo wa kuyakunjua, atakunjua. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Tumeona hapa kuna jari na majrur min anfusikum, lakini hii tuambia mashehe mutaalliqun bimahzuf taqdiruhu laqad ja'akum rasulun wulida min anfusikum. Sasa unataka Mungu na hilo nalo aliweke hapo, huo msahafu usingelibebeka, maana ya tele ambayo yangetakiwa yakunjuliwe humo, lakini Mungu kakunja kunja maneno yake ili msahafu hata yule mtoto mdogo anayekwenda chuo aweze kuubeba. Lau kila kitu kingekunjuliwa, usingelibebeka huo msahafu, ungekuwa unabeba viloba na viloba na viloba vya juzutu za msahafu. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa kutujalia sisi kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tunazo shawahidi zake zinazotuaji sisi kufanya haya ambayo tunayofanya. Mwisho nimalizie kile kipengele alisema ananikaribisha hapa kwa jukumu lile. Jamani Waislamu, tuna jukumu katika Uislamu wetu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema bunya alislamu ala khamsi. Tuondoke katika uelewa huu tulionao leo. Kweli ni aibu Waislamu wengi leo tukiulizwa wewe Muislamu, alafu unasema ndio, wakati ulipokwenda madrasa ulisomeshwa arkanu Islam khamsa, ukapewa na dalili ya hadithi ya Mtume, alafu katika hizo nguzo tano ziko nguzo wewe hujafanya, kama nguzo ya hija hujafanya. Alafu ukiulizwa wewe Muislamu, sema ndio, wakati hujatimiza nguzo tano za Uislamu. Lazima tufike mahala sasa tuone aibu kusema ndio. Pale ukiulizwa wewe Muislamu, ona ugumu kukubali ndio, kwa sababu huo Uislamu unaotaka kujibu ndio hujaukamilishia nguzo zake bado. Lakini mtu atasema Sheikh Ongeza, si Mungu kasema mwenye uwezo tunatakiwa kwenda, walillahi ala nasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Lakini kuulize, mbona una gari zaidi ya milioni 10 umeinunua na unatembelea gari? Hija Ni hiyo milioni 10 au chini kidogo ya hapo. Sasa umewezaje kununua gari unashindwa kwenda hija, wakati hiyo gari ina thamani kuliko hiyo hela ya nauli ya kwenda Maka?